Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kuzungumzia kuhusiana na kila ambacho kinaonekana kutrendi na kuongelewa sana mitandaoni. E bwana, hii ni breaking news.
Sasa unajua mimi nashtuka, naogopa lakini
Kwamba unaongea hilo unaogopa.
Ya, lakini naogopa yani. Je, hii ya mambo ni kweli ndo anakuwa hivi au inakuwaje?
E bwana, PCK ambaye ni huyu ni ex wa Wema Sepetu.
Yeah.
Wema Sepenga tunafahamu kabisa, juzi juzi hapa tumekuwa tukiwaletea stori kadha wa kadha kuhusiana na huyu mwamba. Mara anakuwa na mtukana Wema kwa kumwambia kwamba mimi ndo nimekoroga babangu mzazi, sijui ni nini amekoroga kwa mpaka aje uombe msamaha, la sivyo utahangaika, nyota yako imeshazima, sijui nini.
Ombe msamaha, ndio takufungulia nyota yako.
Kwa kweli mambo mengi tumeshawaletea. Vile vile akaja tena kuposti anasema Wema Sepetu tutapata tu mtoto, Mungu atatujalia wa kwetu.
Sijali.
Watu sasa bado wako kwenye mahusiano tena. Yaani PCK design kama anayumba yumba.
Eleweki.
Ya, ukiachana na hivyo ni kwamba PCK bwana ametupa breaking news.
Da.
Na unajua PCK pamoja na Diamond walikuwa ni marafiki.
Ya, ni washikaji.
PCK pamoja na Alikiba walikuwa ni marafiki.
Okay.
PCK na Sallam SK walikuwa ni marafiki.
Sure.
PCK na Babu Tale ni marafiki.
Marafiki.
PCK na Uncle Shamte ni marafiki.
Ni marafiki.
Kwa huyu mwamba unajua ni urafiki wake kwa sababu gani? Ana pesa.
Okay. Naye jamaa na pesa.
Ana pesa.
Sio haba.
Yaani huyu jamaa ana pesa, na moja kati ya kitu ambacho alishagawahi kufanya ni utapeli fulani hivi ambao alimtapeli msanii mmoja kutoka Nigeria, sijui alikuwa sijui ni Amialade kitu kama hicho. Alienda Uganda akawatozesha hela kwamba bwana nani anakuja hapa wiki ijayo.
Okay. Kwamba anakuja msanii. Okay.
Kwa akaandaa ukumbi sijui nini na kuanza kuuza tiketi. Akapiga pesa kweli kweli kule.
Hatari.
Alafu akatembea. Kwa jamaa ana pesa, alafu design kama madili yani hata
Kwa madili ya mjini sana. Watu wa mjini wale. Dakika moja mshakuliza, mshabaki nyumba hadi umeshauza na si watu wabaya sana.
hao ndo watu na miji zao. Sasa PCK bwana, kutokana na huo karibu, ameona tusanue kuhusiana na hiki ambacho kinaongelewa mitandaoni. Unaambiwa kwamba sasa hivi tuna habari, tuna hii taarifa kwamba Diamond Platnumz bwana anaenda kutoa mahali mwezi wa 8.
Mwezi wa 8, mwezi huu, sio wa 8, mwezi huu.
Mwezi huu.
Yaani hujajua inawezekana ni kesho au ameshatoa, yaani ila ni mwezi huu.
Okay. Mwezi huu.
Itakuwa ni kesho labda au sasa hivi wapo wanatoa au yani ila ni mwezi huu.
Kwamba inawezekana ni sasa hivi.
Ya, au sasa hivi wanatoa au ni kesho au ni kesho kutwa, ni mwezi huu.
Ila
Sio mwezi wa 8.
sio mwezi wa 8, ni mwezi huu.
Yeah.
So Diamond anaenda kutoa mahali mwezi huu, na mtu ambaye alisema hivyo ni bosi wake ambaye ni Sallam SK, meneja wake pia, lakini vile vile na mlezi wa WCB Wasafi au mlezi wake ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mstaafu ambaye ni Paul Makonda.
Sallam SK na Mlezi. Yeah, sure.
So hawa ndo watu wakubwa kutoka kwa Diamond Platnumz wenye ukaribu mkubwa, wanaoaminika vikubwa, wanaoaminika sana, walioweza kutoa taarifa kwamba anaenda kuoa mwanamke, anaenda kutoa mahali kwa huyo mwanamke mwezi huu wa 8.
Wa 8.
Sasa PCK bwana amekuja akatusanua mwanamke anayeenda kuolewa ni nani?
Kwa sababu sisi hatujui. Sisi hatumjui bana. Hatumjui mimi na wewe hatufahamu ni nani. Kwa watu wanasema ni nani?
Nani?
Ni nani? Niona kuna watu wengine wanaanza kusema kwamba si kuna mwingine anatoka si Burundi, si
Zuchu. Wengine wanatoka sijui Dubai.
anatoka Dubai. Sasa ndio hapa PCK naye ikaja. Unajua jana ulisema kitu kwamba watakuwa wengi wana guess, wataanza kusema mwingine ataposti kale mastori atasema kwamba huyu hapa mwanamke anaolewa, mwingine atasema huyu hapa mwingine. Ila kwenye wale watu ambao wametajwa atatokea mmoja ambaye ni wa kweli.
Lazima tu atokee mmoja, yani lazima atokee, yani katika watu 10 ambao watajitokeza na kuanza kuwataja taja, sijui nani, ni Zuchu, ni sijui nani, sijui nani, hao wote watakaotajwa hao lazima mmoja ataolewa.
Kwenye wale ambao wametajwa mmoja wapo. Kweli.
Yani hiyo ni lazima mmoja ataolewa. So PCK amekuja na kuandika kwamba kwanza ameposti picha ambayo unaiona hapo na kusema kwamba kwanza hongera sana ndugu yangu Diamond Platnumz kwa kumpata mke bora wa kuoa. But swali langu, why umeamua kwenda kuoa Rwanda?
Rwanda. Jamaa anataka meza East Africa nzima. Na kama ndio hivyo basi Diamond ana mpango kwa meza East Africa yote. Anazalisha alafu
Anasema kwamba why umeamua kwenda kuoa Rwanda?
Rwanda.
Kwa kweli mimi nimeona ni bora kama kuoa ungeoa Tanzania tu. Kwenda kuoa Rwanda, da, sijakubaliana nalo kabisa. Pia akamtagi pale anaitwa Strawberry Nyawe.
Strawberry.
Strawberry Nyawe.
Ambao ndio huyo mwanamke sasa.
Ndio huyo mwanamke anaitwa Strawberry.
Nyawe. Unajua strawberry laga ni Strawberry, juisi ya strawberry nini, ni hatari sana.
Rangi Frank
Watoto fulani kazuri hivi.
Akasema kwamba jitahidi utulie na uipenda nafasi uliopata. Pia na kushauri ili uweze kudumu kwenye ndoa yako, usije ukiasikiliza maneno ya wabongo wala kubishana nao kwenye mitandao. Ukifanya hilo utaivunja ndoa yako in 2 weeks only. Akiendelea kwa kumwambia kwamba Diamond na Strawberry, Allah awe pamoja na nyie kwa kila hatua na nawapenda sana.
Basi kondo huyo, kwa hiyo strawberry ndo anaweza au naye jamaa kagesi au vipi?
Hatujui ndugu yangu, haya ni maneno ambayo yanaongelewa, sisi tunawasogezea tu.
Wote hatujui, lakini kweli ya kinachoendelea mitandaoni,
Bwana wanamleta huyu, wanamtaja huyu.
mwanamke ni huyu hapa, mpaka atakapopatikana tutawaletea kwamba
Yaani sisi mpaka atakapotangazwa na Diamond kwamba bwana, mke wangu ni Strawberry, mke wangu ni Zuchu, mke wangu ni Hamisa, mke wangu ni Wema, mke wangu ni Zari, mke wangu ni Tanasha, tutawasogezea.
ndo huyu hapa. Ya kweli. Kwa lakini hapa ndo zile zimeshaanza kusambaa. Huyu mmoja PSK ambaye alikuwa ni ex wa Wema Sepetu ametuletea kwamba ndo huyo na anampa ushauri.
Atampa ushauri.
Da, sasa unajua kama mimi na mimi sometimes naanza naamini amini. Unajua huyu PSK ni mtu mkubwa. Alafu kweli kuandika mambo ya udaku uongo kweli. Sio kama hajaibisha sana.
Kupoteza muda wake mpaka
Yaani unapoteza muda wako unaandika ile ujumbe refu kama hili unasifia, kumbe hata uongo inakuwa sio ushikaji.
Nakuwa sio washikaji.
Huenda kuna kitu ambacho kweli kinachoendelea.
Lakini sasa Rwanda alikuwepo yule nani?
Ile Shedibu.
Shedibu. Mambo mazito haya.
Sasa ndio hivyo labda Diamond, mambo mji una mambo. Kwa Diamond bana, huenda Shedibu kupitia Shedibu alibidi apate mwanamke mwingine tena. Kwamba ameshaolewa, nasikia yupo kule, si yuko kama Walabuni, si Emirates huko nini inaitwa United S Arabic Estate Emirates ya huko ndo asikaolewa kule na mchezaji.
Maana Shedibu sasa nasikia ameshaolewa. United Arab Emirates.
Mcheza mpira.
Mchezaji wa mpira.
Ya.
Wana mapafu wale.
Wale ni hatari kwenye show na kamia kweli kweli. Umeona? Sasa sijaelewa kikweli.
Sasa PSK bwana, huyu ni ex wake Wema Sepetu. Yeye ameweza kutoa hiyo habari ambayo ni breaking news. Tumekusogezea kama breaking news. Sasa kazi ni kichwani mwako, uweze kuchambua kwamba je, ni kweli, sio kweli, ni udaku, longorongo za mji au ni nini?
Yeah, kweli. Au na wewe labda ulikuwa umeshapata sehemu mbona muisisi ni kweli, unatujuza tu sisi tunafanya utafiti.
Juza, tujuze, tujuze. Maana taarifa zinatokeza nyingi sana.
Wewe unavyomwona mwanamke
Na Diamond kitu kimoja ambacho mimi nimekuja kugundua ni kwamba ametumia akili kubwa sana.
yaani asiwe anawapoteza watu.
Amemficha.
Yaani hii inaitwa poteza mbwa yani.
Ili mpoteza, ili nitoa
Yaani anapoteza mbwa koko.
danganya toto.
Unajua bana, sasa hivi jinsi unavyomwona mwanamke muonekano vipi ila hapo alikuwa airport afu ni giza giza, inaonekana giza, haonekani vizuri yani.
Of course ni mzuri, mzuri, mzuri. Haonekani vizuri yani ukizoom hivi nini ndo unamuona kadada fulani hivi keupe, rangi nyororo, shombe shombe, si shombe shombe fulani hivi ambao ni amazing nini, mtoto anatembelea helicopter tu.
Kanakuja kwa mbali. Unajua Rwanda ni hatari. Wana mshepu fulani hivi yani wamechora hivi yani kama nini si inakuja moja hivi afu kama namba 6 hivi yani huku mwembamba.
Tanzania hapo kwamba anasema sijui ni nini, anasema kichwani kwamba huku juu kijiko chini sinia. Juu sijui chini juu kijiko chini sinia.
Yani kale wimbo wa Rayvanny.
Wimbo wa Rayvanny huo. Kwamba unaweza kuwa huku juu ni kijiko alafu chini sinia.
Afu chini sinia kwa ndo maumbo ya watu wa nanili.
Yaani huku juu Tanzania kuna kajagi alafu kwa chini hapo mvaishwa diaba.
Bonge la mshape moja hatari. Wana maumbo kwa kama Mondi atakuwa ameamua kwenda kwa Rwanda.
Huenda sababu ya shape.
Yaani sasa jamaa atakuwa Kenya ana mtoto, Uganda ana mtoto, Tanzania ana mtoto, Rwanda kinachofuata ndio hicho umeshakiona. Sasa Diamond huyu
Na huenda asitulie tena na huyu akampiga mtoto.
Burundi akaja kaa na Somalia, yani mpaka East Africa yote amalize, ndo anasema sasa nataka nioe.
Nataka nioe.
Nataka nioe sasa. Kwa hiyo jamaa ataka asambaze aunganishe nchi hizi.
Yeah.
Anatumia njia zote aweze kuunganisha kama nyie wote ni ndugu zetu.
Nyewe zote ni ndugu.
Kwa tuungane. Nisha na watoto Rwanda na watoto Uganda na Kenya, Tanzania, kwa sisi sote ni mandugu.
Kweli. Kweli. Sisi zote ni ndugu. Weka komenti yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.